Hello there, mambo vipi? Mimi naitwa ASTERIA MVUNGI and of course hii ni AyoTV Entertainment. Ndoa ya manager wa mwimbaji Diamond Platnumz, Babutale imedaiwa kuingia kwenye mgogoro baada ya mke wake kucomment maneno makali kwenye post ambayo meneja huyo alikuwa amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Katika posti hiyo Babutale alipost picha akiwa na mke wake huyo na kuandika utajiri mzuri wa familia, nafsi zikiwa zenye furaha. Baada ya Babutale kupost picha ile na kuandika ile caption, mke wake akaja akacomment, ladies, whoever thinks that she has some love feelings for this man, you are free to take him. Manake akiharibu tu anakimbilia Insta kujitakasa, hana lolote, umaarufu na kulevya. Yes, akaeka msonyo pale, afu fanya maamuzi ya kiume. Kwa hiyo akiwa anamaanisha kwamba mtu yeyote mwenye hisia za kimapenzi na huyu mwanaume upo huru kumfuata, maana akiharibu tu anakimbilia Instagram kujitakasa, hana lolote, umaarufu unakulevya, fanya maamuzi ya kiume. Sasa leo March 7, 2017 kupitia XXL ya Clouds FM na Soudy Brown, Soudy aliamua kumcheki Babutale ili kujua ukweli kuhusiana na hii, bila mafanikio yoyote akawa hapokei simu. Lakini pia akaamua kumcheki rafiki yake wa karibu ambaye ni Mkubwa Fela na kumuuliza hii issue iko vipi. Fela akamjibu, niko hospitali, mke wangu anaumwa, acha maneno. Mimi niko hospitali, sijasoma chochote, labda nikikata hii simu nimuulize mdogo wangu nini kimemsibu. Unaweza ukaingia millardayo.com kusikiliza sauti za mahojiano kati ya Soudy Brown na Mkubwa Fela. Kitu kingine ambacho kimetrend leo of course kwenye social media ni baada ya Idris Sultan kupost picha akiwa na Miss Tanzania Diana Edward, ambaye naona raia wamemjia juu kutokana na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa. Well, watu walianza kusema kwamba oh, sijui nguo aliovaa Diana kailazimisha, mara wengine designer uliyemdesign Diana, Mungu anakuona, sijui wengine wanasema yani in short ni kwamba watu wamerespond negatively kwenye hiyo outfit ya Miss Tanzania. Well, wewe ukiona hiyo picha unaonaje? Hebu niambie maoni yako hapo chini kwenye comments. Well, speaking of Miss Tanzania, Diana amekuwa akipost baadhi ya screenshot ya video yake ya documentary ya Masai Dondosha Wembe, ambayo pia alishawahi kusema kwamba Miss Kenya aliiba idea yake na kwenda kuirepresent kwenye mashindano ya Miss World. Ukiangalia zile screenshots inaonyesha kabisa Diana video yake ilikuwa uploaded October 18, 2016 na nyingine ilikuwa uploaded kwenye YouTube channel ya Miss World na kutoa recognition kwa Miss Kenya January 31st. Ina maana ilianza kupanda kwanza ya Diana and then ikaja ya Miss World. Lakini pia Diana aliandika kuhusu video hiyo kufutwa kwenye channel ya Miss World, lakini akasema pia kabla hiyo video haijafutwa kwenye YouTube channel ya Miss World, walifanikiwa kuidownload na pia wali screenshot baadhi ya vipande kwenye ile video. Na ukiangalia obviously inaonekana kabisa ni video moja, sema imeuploadiwa kwenye different channels, yani imeuploadiwa na Diana pamoja na Miss World. Mwafaka bado haujapatikana kuhusiana na issue hii, lakini for the meantime wewe unaweza kuniandikia hapa chini maoni yako kuhusu issue hii. Lakini pia Idris Sultan kupitia ukurasa wake wa Instagram ali Photoshop, kama unavyofahamu, it's not the first time ana Photoshop picha za watu wengi sana. Alijiweka kwenye picha ambayo ilikuwa imesambaa ya Will Smith akiwa uwanja wa ndege wa Kia akiwa anaelekea Serengeti, akajiweka na yeye kwenye ile picha na yeye aonekane kwamba alikuwepo. Alafu kwenye caption akawa ameandika nitawajulisha soon kitakachoendelea tukifika mbugani. Unajua mimi bana napenda kucheka obviously, lakini pia nikicheka napenda ni share na watu wengine ambao nakuwa niko nao. Sasa mimi nilivyoona hii video nikasema sio vibaya nikashare na wewe.
Lorsque les Rennais ont la possession du ballon et sont maîtres des jeux. Attention à Pitroipa qui rentre dans la surface de réparation, il a donné de l'autre côté, ça revient sur Pitroipa à l'entrée de la surface. Il frappe, c'est contré, Bienvenue Terning qui redonne en retrait sur Yann M'Vila, il a frappé, le poteau et le hors-jeu. Oh non, c'est validé. Le but est accepté. La frappe de Yann M'Vila, elle va frapper le montant droit.
Je l'aimais, je l'aimais, je l'aimais, je l'aimais.
Dessus.
Ça veut dire quoi ça? Quelqu'un en train de regarder le match, you, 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 you.
Alright, kwa Story mob na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi.